Siwa. Sasa akituletea vitu hapo ndo alituambia juu mnakula vitu zangu lazima muungane na group yenye niko ndio hadi nyinyi mpate hizi vitu. Sasa hapo ndo nikaelezea nini pastor venye kuliendelea na kila kitu. Pastor akatuambia aje, mtekile kwanza 10,000.
10,000.
Mtekile hapa 10,000 ndio niweze kuwahudumia na niweze kuwasaidia. Na mama akamuuza 10,000 ni ya kumaanisha jiungo kwa hiyo group na kunanga kutoka. Sa akaniambia mam, akaambiwa by the time umeenda home atakuwa sawa. Na mama akaacha amelipa pesa. Unakumbuka kuna zingine alikuwa amekopa. Ha, tukarudi home. Ha, tukakaa. Hakuna hadi change hadi kadoo inaonyeshana ati huyu pastor alifanya kitu.
Hizi hakuna hizi incidents zinarudi tu.
Hakuna. Lakini wewe ni Mombasa juu ya raha, wanaenda juu ya mashida yenye unapitia.
Mombasa watu huenda raha, lakini sasa nyinyi ni shida inawapeleka.
Tunaambia kuna mhubiri mwingine hapo mbaya sana. Tukaenda akatuombea, lakini ilikuja worse juu hadi hakutusaidia. Hiyo kwanza hadi ndio alikuwa worse kabisa. Mama hapo ndio alisema hata kutokea hadi malaika amwambie huyu mtoto mimi ni pastor kutoka fulani nitamsaidia. Akasema hataki na hataki, na mbona alikataa huyo wa Tanzania.
A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell to inspire. On today's episode, I have a follow-up of a video I did a few months ago, like 4 months ago, of a young lady who was through school cult. And I want us to know what really happened. By the way, I'll be bringing follow-ups once in a while because I believe it's not all about kuwasikiza tu. We need to know what also transpired after kitu hizo vitu zimefanyika. And I want us to listen to Charlene tujue what really happened later. Na karibu sana kwa show, ndio tuweze kujifunza. Hello, sasa.
Poa.
Hello, sasa.
Poa.
Naendelea poa. Nafurahia kukuona, imekuwa muda mrefu and hii si mara yako ya kwanza hapa and nimeamua leo tupatane tuongee kidogo, maana ulikuwa hapa like 4 months ago na kuna vitu ambavyo zilikuwa zinafanyika kwa life yako and ningependa tujue umefikia wapi. Kwanza wanakujua majina, so sidhani hata hiyo, labda tuwakumbushe kidogo, but ningeomba utuambie mambo imekuwaje. Tuliacha uko in a certain situation after shule and sahii naamini mambo iko maybe mambo iko sawa, but singependa kuongea sana, pengine utuambie uko aje.
Mimi kwangu niko poa. Na wacha niseme majina yangu kwa wenye wamesahau. Niwaambie mimi naitwa Charlene. Na mimi niko poa saa hii naona yani God is my savior. Mungu amenisaidia. Juu kulingana venye tulikuwa na yeye mwanzoni, sasa nini yangu ilikuwa vibaya kabisa. Saa hii niko poa kabisa. Labda tu nirudishie Mungu shukrani.
Kwa wenye maybe nitawaonyesha the other video, but ningependa utuambie tuliacha uko kwa situation ngumu yenye ulikuwa unasema kina Njoki bado anakutokea. Mambo haikuwa imerudi sawa. Uliweza kufanya nini at least ndio mambo irudi sawa? Sahii naona una smile, uko sawa. Uliweza kufanya nini ndio mambo irudi sawa?
First of all, mimi nilisumbuka sana kutafuta, niliachia nikikwambia inahitaji maombi mingi na usaidizi yenye nitapata ndio watu waache kunisumbua. Saa kenye nilifanya ni kutafuta wahubiri, ijapokuwa nilipata wengine waongo.
Wengine wanakuambia maneno ya yuko, yani wanakupoteza kabisa. Kwa hivyo kabla nirecover ni take time, kwa sababu kuna venye mama aliinfluensiwa na marafiki wake. Kuna kanisa inakuwa na mhubiri mwingine hapo.
Ngoja kabla tufike kwa mhubiri. Ulikuwa umesema venye Njoki anakuwa anakutokea mara nini nini. Kulikuwa na incident zingine kama hizo ama ilikuwaje?
Kulikuwa na incident zingine juu hata akinitokea alikuwa ananipea pia warning na ananiambia siwezi toka kwa hiyo group yao juu nimeshajua maneno mingi ya huko na siri zao. Kwa hivyo siwezi toka hivyo hivyo. Lazima nilipie, na kulipia labda nikufe kaa nataka kutoka. Kama nataka kutoka huko ni kukufa tu. Saa mi sikuwa nataka kukufa, obvious. Saa hiyo venye alikuwa ananitishia na hata hakuwa anakuja peke yake. Yaani hadi unaogopa juu saa zingine umelala, mi sizimangi stima juu ya hiyo. Ukiwa umelala unasikia masauti zinatisha. Ukiamka unawapata hapo wanaanza kukutishia.
Hao wasichana wote.
Unawapata wanaanza kukutishia. Na saa zingine unakosa usingizi. Tukirudi nyuma mpaka hadi saa zingine umelala unajipata ushabebwa wewe mwenyewe.
Kai.
Ushabebwa, usharudishwa huko. So ukikata saa kila saa kabla nikuje nijue siri ni nini ya kukataza hawa watu, nilikaa ni take time. Kuna siku moja nilikuwa nafua nguo hapo nje. Ilikuwa kitu saa 8 hapo. Nilikuwa nafua nguo hapo nje. Ukitaka kujua watu wanatisha wanakutokea hadi mchana. Bora tu ukuwe peke yako. Sasa nilikuwa nafua nguo hapo nje. Mi kidogo kidogo nikasikia nimeguzwa, nikastuka. Kuangalia nyuma nikapata ni Njoki. Njoki ndo alikuwa mkubwa wao kama nakumbuka. Akaniambia, wewe unafikiri utaishi na furaha after umejua siri zetu unataka kutoka kwetu? Nikamwambia najua sitaishi na furaha, lakini shida yangu, shida yenu na mimi ni nini? Mimi nishatoka huko kwenyu na mimi sitaki mambo zako. Akaniambia hapana, hakuna kitu kama hiyo. Either wewe ukufe tukutoe sacrifice ama yani tukufanyie kitendo cha unyama uishie hapo. Mi nikakataa, nikatoroka kwa nyumba, nikaingia kwa nyumba, wakarudi wakaenda. Nikienda kuoga pia unawapata huko washaingia ndani ya bafu. Washakuwekea maji, nimeacha maji kwa bafu, nimeendea leso kurudi, nikioga na hiyo maji unajikuna the whole day.
Maji inakuwa inafanya ujikune.
Maji inafanya ujikune mpaka hadi wewe mwenyewe unaogopa kuoga. Saa mi nikakaa tu ile confused juu the whole day nimekaa nikijikuna. Na wakati niko peke yangu wananitokea wananiambia aje, unaona hiyo maji yenye ulijikuna, sisi ndio tunajua vile tulifanya. Na ukikataa kuendelea na hii group yetu utaishi hivi miaka yako yote. Kaa si hivyo uchague kukufa, uchague kukufa ama uishi na hii mateso. Sasa mimi naogopa, natoroka hapo na waacha hapo. Wanaenda. Mi venye niliona wananisumbua zaidi, nikakaa hadi kichwa yangu inaruka yenyewe juu hadi usingizi siwezi lala kwa nyumba peke yangu. Juu nilikuwa na room yangu hapo, siwezi lala peke yangu. Hadi tukilala na mama wananitokea, wanafanyia mama vituko zingine hata yeye hajisikii. Sasa inakuwa ni mimi na wao, ama saa zingine wananibeba wananipeleka huko. Saa mi nilikuwa nastuka kabisa, ninashindwa kenye nitafanya. Ninawauliza shida yangu na nyinyi kubwa ni nini? Wananiambia shida yako na sisi kenye imetushikanisha ni venye wewe ulikuwa kwa hiyo group. Na ulikuwa umeshaanza kuua watu. Na hakuna venye inaweza kuwa unaweza toka hivyo, unajua siri zetu. Na ulikuwa mmoja wa hii group. Haiwezekani. Saa mi nikawaambia sasa simuniache tu juu mi nilitoka na mi siri zenyu hakuna mtu mwenye nitaambia.
Kwa hivyo walikuwa powerful mpaka ile wanataka hadi mamako.
Juu kenye ituma nitoke huko, pia wananiambia ni sacrifice mama yangu Na mi sina mama mwingine, huyo ndo amenilea hadi nyinyi mnajua hivyo. Sa mi nikakataa, ndio kitu itumanga nitoke huko. Sa akaniambianga, juu ulikataa kutupia familia yako, sasa wewe ndio tutakuchukua uishi ukiteseka ama ukufe, uchague moja. Mi nikakataa na nikakataa. Wakaendanga. Kumbe the most of time hata nikiwa kwa barabara unasikia masauti zingine zinakuudhi, unarudi. Kuna kwenye ilifika hadi nikakaa kaa nimekuwa mwenda wazimu, nikapelekwa hospitali, ni mamangu akaambiwa niko na shida ya akili lakini ni stress. Akaambiwa labda mpaka kwenye ilifika mpaka nikapelekwa hospitali ya Mathare, nikakaa bado sirudi sawa. Sasa mamangu ikakuwa yani hadi yeye anashindwa shida yangu ni nini, na sijai mwambia ukweli ni nini. Mara ndo nirudingi nikamwambia shida zangu, nikamwambia mimi kuna group yenye nilikuwa nimeingianga nikiwa shule, na bado hiyo group wakati nilitoka pia hadi sahii wananisumbuanga. Akaniuliza group gani, nikamwambia kuna group kwa tumeungana na wasichana wengine wa shule yetu, but kulikuwa na mmoja wao alikuwa mashetani. Sa vile tulikula vitu zake akatuingiza kwa hiyo group bila kujua. Sasa mimi nikakuwa ni mmoja wa hiyo group, tukashirikiana na wao. Sasa after wameniambia ati ni kusacrifice, mimi nikakataa ndo nikatoka kwa hiyo group. Sasa mimi mam, mi hata sijui kaenda fanya, mi tu bora tu nisaidie juu mi maisha yangu kwenye imefika nika imefika mwisho. Cause wananiambia nichague mateso yenye wananipitishia kwa sai ama nichague kukufa. Hapo ndio mam alistuka akashindwa afanye nini. Saa akikaa hapo nje na marafiki wake anawaambia mpaka watu wanakuja kuniona venye naendelea juu nakaa kaa kichwa yangu imeruka na singeachwa peke yangu. Si nikiachwa peke yangu hao watu bado wanakuja, na hadi tukiwa na mtu wanatoa masauti zingine zenye mimi mwenyewe nitasikia juu mimi nilikuwa nimeingianga huko. Sa mama akadivisiwa na watu, kuna pasta mwingine anakuwa na kanisa kubwa na hapa juu, ati huyu ataweza kuniombea.
Hii tu area yenu.
Akaambiwa ati huyu ataweza kuniombea na hiyo nini itaisha kabisa.
Hizo mashinda za kupatwa.
Sasa mi nikaambiwa ati tutaenda siku kama ya Wednesday, ikuwe ni mimi na mam na pasta.
Haya.
Akuwe kama ni kutuambia anatuambia venye mimi kabla sijamuelezea akuwe anajua mashida yangu. Sisi tukaenda tukaingia. Kuingia hapo kwa mlango lazima ulipe, si bure.
Kulipa kwa kanisa ukiingia?
Lazima ulipe. Nikaa kubook appointment. Tukaingia tukalipa. Tukaenda kuona, tukaenda tukaonyesha kwenye pasta ako. Alikuwa kwa karumu fulani hivi. Tukaingia. After tumeingia tukakaribishwa, tukaketishwa chini. Akatuambia, akaanza kunipea maneno yangu hadi kaa sijamwambia. Mama akaona he, ni ukweli, huyu ni ukweli, huyu atatusaidia. Akati alinipea maneno yangu, akaniuliza decision yenye nilimake ndo niingie kwa hiyo group ilikuwa gani. Nikamwambia si mimi hata si decision nilimake, but nilijipata huko juu by the time tulikuwa high school tulikuwa tunakula vitu za huyo msichana. Na mimi kwa familia yetu tuko na hiyo uwezo wa kununua hizo vitu, hadi mimi nilikuwa nimesponsiwa. Sasa akituletea vitu hapo ndo alituambia juu mnakula vitu zangu lazima muungane na group yenye niko ndio hadi nyinyi mpate hizi vitu. Sasa hapo ndo nikaelezea nini pastor venye kuliendelea na kila kitu. Pastor akatuambia aje, mtaekelea kwanza 10,000.
10,000.
Mtaekelea hapa 10,000 ndio niweze kuwahudumia na niweze kuwasaidia. Na mama akamuuliza 10,000 ni ya kumwombea peke yake ama ya kufanya deliverance hiyo kitu mwache kabisa. Kwambia 10,000 ni ya kumwombea saa hii na nitawalika pia Sunday. Sunday sasa mtakuja na 20.
20.
20 ya deliverance.
Alikuwa ameona biashara huyu.
Sasa 20 Ya 20 ni ya Sunday, tukuje nifanyiwe deliverance na niokoke kwa hiyo kanisa. Na hii ya 10,000 ni ya kuniambia saa hizo juu alianza kutuhesabia 5 ni ya kupatana na yeye, 5 ni ya kuniombea. Mama akamwambia je, mimi nitafanya kila kitu kenye nitafanya ili mtoto wangu afanye nini? Asaidike.
Asaidike atoke kwa hizi vitu.
Mama alikuanga na chama, akapiga simu, akaambiwa apewe 10,000. Kwanza kuna venye anataka kutumia. Saa hizo tu wakamrushia pesa, akalipa, nikaombewa. Na huyo pastor akatuambia kabla Sunday ifike, juu ilikuwa Wednesday, akiniombea hii Wednesday nitapata usingizi na hakuna kitu itanitendekea hata nikiwa peke yangu.
We.
Na akasema bora tu uamini. Si unajua vile mapasta wanakuanga kukuambia, yani kukuinfluence mpaka unaona ni kweli kabisa. Mimi nikamwambia amen na nikamwambia nitaamini. After tumeenda home, mama akaniambia sasa wewe unaweza kaa peke yako juu alikuwa ananiacha nako ka brother kangu nikwambia kalikuwa kaliza yangu kakiwa kadogo. Sasa alikuwa ananiachanga nako. Sasa akaniambia sasa hii uko poa, najua hadi leo utalala kwa room yako. Juu hadi nilikuwa nimechange malazi nikakuwa nalala na mama. Sasa nikaenda kwa room yangu sasa usiku. Sasa mimi najua kuna kitu kitanitokea.
Uko confident, pastor alisema.
Niko confident. Aishasema. Mimi nikalala. Hata sikuwa nimefunga macho, hata sikuwa nimesinzia. Nikasikia makofi imepigwa. Nikaamka mbio. Nikapata wamenisimamia hapo na soda zingine zinastua hata si zao.
Kai.
Wakaniambia umetujaribu na umetufikisha mwisho. Nikawauliza kwa nini tena? Yaani unaweza enda sijui kwa pasta, sisi tukomeshe kukufuata, na unajua wewe ndio ulikujanga ukaingia kwa group yetu, unataka kutoka hivyo. Hata uende kwa maombi gani, hakuna hadi huyo pasta, hakuna kitu atakusaidia juu hadi huyo ni mmoja wetu. Nikamuuliza hakuwezi enda hivyo, mimi nishaombe, ushaombewa.
Ushaombewa.
Na nikaanza kusema in the name of Jesus, sijui niondoke, ninakaa kama ni kuomba. Wakasema aje, hata uombe aje, hiyo maombi yako yani haituwezi. Kwa sababu sisi tumekuja na nguvu zingine tumeongezewa na mkubwa wetu na ametuambia tukuje tukumalize. Mimi nilikuwa nimezoea kulala na Biblia, nikachukua Biblia, nikakaa kama nalia hadi nashindwa mwenyewe kuomba. Nikamwambia Mungu anipe the last chance. Na nisamehe kwa group nilikuwa nimeingia, hao watu bado wako hapo. Wakati leo nimechukua Biblia, hadi shule hawakuwa wanatumia Biblia, walikuwa wanaziogopa sana. Wakati leo nimechukua Biblia, walistuka na wakaenda. Juu ukiwapointisha hivi Biblia, wanaanza wenyewe kuchomeka, wakijikuna.
Kwa hivyo ukiomba kuna venye inawatetemesha.
Kuna venye inawatetemesha. Ai, mimi nikaamka hadi nikaenda kwa room ya mama nikamwambia mama, hao watu wamenitokea tena. Na pastor alisema hata tutokea tena. Akaniambia wewe acha kukuimagine, ni imagination. Hizo ni imagination zako. Pastor alisema hivi na hivi. Nikamwambia mama, mimi hadi silali. Nikakaa, asubuhi ikafika. Nikamwambia mama, tuliamini huyo pastor. Je, mimi sioni change yoyote. Juu kila time niko peke yangu wako hapo. Kila time wananitisha. Mimi hata sijui kenye nitafanya. Sasa mimi mami unisaidie juu hadi mimi sijui mwenyewe kenye nitafanya. Juu huyo pastor nikaa tudanganya kabisa. Akasema hapana, hiyo ilikuwa maombi. Naona ni hiyo kitu imepungua pungua, mimi sijaona ikiwa imepungua. Akaniambia je, wewe fanya hivi, tuongojee Sunday akuombee. Nikamuuliza mama, kwa nini 20,000? Akasema nitajua venye
Atafanya.
nitafanya, wewe bora ukue sawa. Nikamwambia ina shida. Mimi tukakaa Wednesday usiku ndo alinitokea, Thursday pia mchana. Yaani huoni change.
Huu tu Njoki.
Na hakuji peke yake. Na wakati anakuja peke yake mpaka anakunyonga. Na akushike anafanyanga tu hivi. Akikusha point hivi na mikono, unanyonga unashikanisha na ukuta, akikuja peke yake wewe juu umeisha hivyo. Anasema nimekuja kukumaliza, lakini ukitaja jina ya Mungu ni kama anaishiwa na nguvu na anakuacha anaenda. Sasa mimi nikaambia mom, hii mimi sioni mabadiliko. Akaniambia ngojea Sunday twende kwa hiyo church. Asubuhi vizuri nikaamka, nikajitayarisha, nikaenda kanisa. Wakati tulienda na mom church, tukiwa tumekaa hivyo, Hiyo pasta akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri, akihubiri nikasikia masauti zao.
Za wasichana.
Eh, hadi kwa kanisa nikaanza kufanya fanya hivi.
Ay, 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 ay.
Venye nafanya fanya hivyo pasta akasema aje, "We msichana kuja." Sema pasta kuna venye alikuwa ukweli, but kuna venye yeye anatumia power nini kipawa chake na pesa. Akaniambia aje, "Ni nini unasikia?" Nikamwambia mimi nasikia masauti zile zenye nilikwambia kwa masikio. Akaniombea, akaambia mama, juu nimemwombea na bado masaa ya deliverance ijafika, hiyo ni 5K. Sasa zimekuwa 25. Mama akamwambia fanya kenye utafanya naye, bora tu ache kusumbulia na hao watu. Masaa ya deliverance, hata alinianzia hapo deliverance, akaniombea. Hizo sasa nikiombea hizo mavitu zinaongea ndani yangu, si mimi.
Kai.
Akaniombea, wakamwambia tutamwachilia, hatu afanye nini. Sa walikuwa wananichukulia video juu ya venye nilikuwa na behave nikiwa hapo chini.
Oh, ulirudi kuiona?
Eh, ndio akarudi kunionyesha venye nilikuwa na behave. Hizo vitu zikiongea ndani yangu zikisema hazitaniachilia hadi kuende aje. Juu nishajua, nishajiunga kwa hiyo group na kunanga kutoka. Sa akaniombea mam, akaambiwa by the time umeenda home atakuwa sawa. Na mama akaacha amelipa pesa. Unakumbuka kuna zingine alikuwa amekopa. Ha, tukarudi home. Ha, tukakaa. Hakuna hadi change hadi kadoo inaonyeshana ati huyu pastor alifanya kitu.
Hizi hakuna hizi incidents zinarudi tu.
Eh, hakuna. Tulizunguka kwa mapasta. Huyo ulikuwa wa kwanza, tukaenda wa pili, wa tatu, hakuna mtu pasta mwenye yani anawezana na hiyo juu unajua siku hizi kwa hii nini hii dunia watu wanategemea, wanataka pesa, si kukusaidia wewe.
Kai.
He, saa mama wakati ameambia watu venye kunaendelea ati ameenda kwa pasta wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano, hakuna mtu mwenye anamsaidia. Mama mmoja akamwambia je, nitakuonyesha kwa pasta mwingine. Mwingine akamwambia aje, hapana, wachana na huyo, hakuna mambo ya kwa pasta. Juu umeenda kwa mapasta wote umechoshwa, yani kuna mwenye hadi mmoja anakusaidia. Wewe fanya hivi, we jiombee, ombea mtoto wako na uone atabadilika. Juu hao mapasta kenye wanakuombea wanaomba wakigain pesa. Hao wastuki kenye kitaendelea kiendelee.
Haja yao ni pesa.
Eh, sasa wewe fanya hivi, we kuna forest ingine inakuwa na hapa juu, nitakupeleka hiyo siku, mwende na yeye, si anajua kujiombea, ajiombee na huku ukimwombea hapo kwa forest ni kama kuliko kwenda kwa mlima, unaweza enda huko pia nikaa tu mlima. Saa mama akaambililiwa kwenye iko na akaambiwa ataenda na yeye. Tukaenda tukiwa na huyo mama na mama. By the time tuende, mama akaniambia aje, tutaenda kwa forest ingine na hapa hivi tukajaribu kuomba tukiwa sisi peke yetu na tu fast.
Juu mumejaribu waombaji mapasta lakini iwezi.
Haiwezi juu tumejaribu wengi sana. Ukifikia mapasta watano na si kanisa moja, ni kanisa makanisa makanisa, hadi watu wanakuzoea. Kuna kanisa yenye unatulia. Saa si tukaenda kwa mlima, nujue mama alikuwa amesema kwanza tu fast for 3 days. Tukiendanga huko, tunaenda huko tunaomba usiku, tunaenda the whole day, asubuhi hatutarudi home, tutakaa huko siku 3 bila kukunywa na kukula.
Bila kukula.
Sasa utabidi sacrifice juu ya mashida zenye unapitia, hata si mama yako sana sana wewe. He, nikanyenyekea, tukaomba, tulikuwa tunakaa huko tunaomba, tunaomba, tunaimba, tukiwa bado na huyo mama, huyo rafiki ya mama.
Amuogopi.
Hatuogopi juu kuna hiyo kichaka ni ya kwa kumeshikana, kuna miti mingi. Kuna pia hadi watu wengine wako huko chini, unasikia mtu akililia side hiyo ingine, mwingine ako hiyo side ingine.
Oh, ni mahali tu watu wametenga, watu wanaendanga kuomba.
Eh, ni kama hii place inaitangwa inakuwa Naivasha town na Heavens Gate.
Okay.
Ni kama hiyo place.
Eh.
Yani watu ni wengi but uko place yako peke yako.
Okay.
Unaomba hadi wakati tuenda na mami alikuwa place yake, mi place yangu na huyo mama place yake. Hadi huyo mama alikuwa ameletwa hadi pia yeye na mashida zake. Ali advise mama akamwambia aje hadi yeye anaenda kuombea huko na anaonanga change. Ah, nikaambiwa wakati tulifika huko sasa tukakuwa tunaomba, hakuna kukula na kukunywa. After 3 days mama akaniambia aje, nitume fast 3 days, Mimi nilikuwa nimekonda mwisho yenye sahii niko. Hadi skati nilikuwa naenda nayo nilikuja nikiwa nimeshika hadi nimejifunga leso juu. Unaona ukuri, lazima unyenyekee juu uko na mashida zako lazima zikuishe.
Na umeteseka, Imetosha.
Nimeteseka. Eh, hata ukiambiwa ufanye kitu ndio hiyo kitu ikuache utafanya tu. Saa mama akaniambia juu 3 days zimeisha na tuko huku. Saa tuko hiyo siku ya 4 asubuhi. Tufanye hivi, twende home. Juu alikuwa amechanga pia mtoto kwa auntie. Akasema je, twende hadi tukiangalia mtoto kama ako sawa, lakini tuende tukiamini hao watu wamekuacha. Ukiwa kwa walikuwa wanakuja. Nikamwambia wako wanakuja, na pia hadi hawezi kuja huku juu kwa watu wanaomba.
Anga ya huko inawakataza.
Eh, inawakata hiyo hata hawezi karibia. Akaniambia je, juu huku hawezi kuja, twende home tuone kama watakutokea. Na akaniambia huko unalala na Biblia na by the time ukienda kulala omba. Ukikunywa chai omba, ukikula. Sasa mimi nikakuwa ni kila saa ni maombi. Hata ukiwa peke yako omba. Hivyo ndo mama aliniambia. After tumeenda tumerudi home sasa, nikaenda ikafika usiku, nikaenda kulala, nikachukua Biblia nikapiga magoti, nikaomba venye juu wakati ulienda huko mtu anakuja na breakthrough ya maombi, si kama venye ulikuwa. Juu ukiwa umekaa siku 3 ni kuomba kuomba, si nikaa kitu umezoea. Sasa nikapiga magoti nikaomba, nikaomba, nikalala. Hiyo siku nilala kama mtoto mdogo. Nikaona change, nikaona hiyo siku hata hawakukuja hadi siku hadi moja. Hadi kusikia sauti sikusikia.
For the first time umeenjoy usingizi.
Nikalala. Hata asubuhi mama anakuja ananiamsha saa 5. Aliniambia, "He, umelala aje leo kama mzungu na hiyo siku zingine unaniamshanga 5." Nikamwambia mama, acha nikwambie. Mungu ametenda kwa maisha yangu. Juu mimi kutoka jana wakati tuliachana nikaenda kulala, mimi hao watu hawakukuja tena. Na hadi sikusikia sauti zao. Akaniambia umeamka saa hii asubuhi umeomba? Nikamwambia hapana. Nikakimbia tena nikaenda kuomba juu ukisahau nikaa dawa. Nikaomba. Nikarudi. Sasa mimi kenye ilinisaidia, mi acha tuseme ni maombi. Na kutoka na hapa hapo nikazoea. Sasa tulikuwa tunamaliza kaa wiki moja, tunaenda tuna fast siku 2 ama 3. Tunarudi. Sasa wakati nizoea hiyo, hao watu mimi sijai waona tena. Hata saa hii. Sasa mimi dawa yangu tu ni maombi. Naamka asubuhi naomba, nikilala naomba, nikikula naomba. Nikiwa peke yangu hadi unaweza pata hapa, hadi nikienda kwa barabara unasema kama kichwa yangu ni mbaya juu naenda nikiomba ama nikiimba. Eh. Mimi hadi saa hii hadi siendangi kanisa. Hakuna kanisa hadi moja niliamini.
Unajiombeanga tu.
Eh.
Kulingana na venye hizo kanisa venye waliwatreat sasa ukaona na we uliona kujiombea na kwenda hii maombi mlienda na mama, hiyo ndio ilikusaidia, so ukastick nayo.
Eh, mi niliona kujiombea na kwenda maombi kama hiyo kufast. Mi naona hiyo ndio ilinisaidia. Mi kuliko niende kanisa na inisaidie, wanaenda yani wagain pesa, lakini waende kunisaidia. Sasa mi hiyo ndio decision yenye nilimake, nikasema afadhali tu nijiombee, ndio inanisaidia. Jojo mtu anakimbilia kwenye anasaidika.
Turudi nyuma kidogo. Huu wakati hawa wasichana walikuwa wanakutokelezea, kuna venye ile hata pasta mmoja alikuelezea ni nini inaendelea, like ile anakwambia, unajua the moment hizi mashetani zinakutokelezea na unaziona ile for real na unaongea nazo, inamaanisha you are still part of them, like hakuna kitu ilikuwa imefanyika, hata kama wewe ulikuwa umeachana na wao ile mara ya kwanza. Hakuna hata pasta mwenye alikuelezea ni nini inaendelea, ndio maana unawaona.
Hapana. Ni yule pasta wa kwanza mwenye nilikwambia. Huyo ndo alikuwa hadi akikwambia maneno unashinda alijulia wapi juu anazijua. Huyo ndo alikuwa powerful, but yeye hakuwa anataka, hakuwa si akusaidie, yeye again pesa.
Umesema huwezi enda kwa kanisa, huoni kama hiyo ni decision tough sana?
Eh, mi sasa siziende kwa kanisa juu hakuna, hebu hadi wewe imagine umeenda kanisa ya kwanza, umwambie ndio iko inakuwa powerful huku, ukaenda Pasta anakuitisha pesa zingine, hadi zingine unakopa lakini hawakusaidii. Unaenda kwa kanisa ya pili, unaombea, hakuna mtu anakusaidia. Yaani wanakuambia vitu zingine, wanasema tu unafaa ufanye hivi ndio ufanye, unafaa hata kuna pasta hadi moja itoka kia akaniambia nijiombee. Waliniambia tu niamini na nilikuwa naenda kanisa. Yaani wanataka washirika, wengine wanataka pesa. So unaona hiyo saidika, huwezi kuwa unaenda kanisa no, na bado hizo vitu zinakutokea. Sasa mimi nikamake wakati hadi niambie mama asante, na akaniambia hata aendangi kanisa. Kanisa mzuri ni kwenda tu wewe mwenyewe ujiombee.
Wow. Unajua, all in all, mi wacha nikwambie, hata after story yako imetokea, kuna mtu alikuwa amenipigia ananiambia ati kuhusu muombaji, sijui ako Tanzania, ako sijui wapi, anaombea mtu tu kwa simu. Kwa simu hivi ati mnaongea hivi hata umuoni, kwa simu tu ati anakuombea na unapona na uitishi pesa sijui nini. Mi nikasema mamako alikuwa amenikataza akaniambia kuhusu nisipeane namba kwa sababu yeye anataka yeye mwenyewe ajue chanzo cha hii mambo, because I guess hiyo wakati ulikuwa bado unapitia hizo vitu zenye ulikuwa unakuwa attacked. Juu mama alikataa kabisa, akaniambia achana na mtu yoyote anataka kuombea msichana wangu.
Juu wakati hata akisema ukimwambia story ya huyo mhubiri wa Tanzania alikuwa ameshaambiwa. Hapo imagine Mercy, mom by the time apatane na mhubiri wa nne, watano alikuwa wa Mombasa.
Ha!
Na alitafuta pesa tukaenda mpaka huko Mombasa, Mercy. Lakini waende Mombasa juu ya raha, wanaenda juu ya mashida yenye unapitia.
Mombasa Watu huenda raha, lakini sasa nyinyi ni shida inawapeleka.
Tuliambiwa kuna mhubiri mwingine hapo mbaya sana. Tukaenda akatuombea, lakini ilikuja worse juu hadi hakutusaidia. Hiyo kwanza hadi ndio alikuwa worse kabisa. Mama hapo ndio alisema hata kutokea hadi malaika amwambie huyu mtoto mimi ni pasta kutoka fulani nitamsaidia. Akasema hataki na hataki, na mbona alikataa huyo wa Tanzania kwa sababu aliona ni pesa zake zinaisha mpaka amejaza maroon, ashindwe venye atalipa hizo maroon na endi kazi. Unaona yeye akasema yeye hataki mambo ya mapasta kabisa. Mtu ajiombe, hivyo ndo alisema.
Na ni vizuri ukisema hivyo because even kwa stories zingine mi napata simu, "Nisaidie namba ya huo pasta aliombea fulani, nisaidie namba ya huo pasta aliombea fulani." Hebu waambie kuhusu pasta hivi wasikuje kuanza kusema mapasta hapa.
Unajua mapasta ni mtu kama wewe Mercy, unajenga nyumba, unajicommit, unasema ati mi ni pasta kuanzia leo na nitakuwa naombea watu na wanapona. Hiyo ni kitu umejitolea na umeamini. Kwa hivyo pasta ni mtu kama yeye, si Mungu. Yaani mi kutaka na hapo hapo nikakosa kuamini mapasta, nikajua mapasta ni mtu kama mimi. Hata mimi naweza jiita pasta, si nilijiombea na hizo mavitu zikaniisha. Kwa hivyo hata tu mimi ni pasta. Pasta ni jina. Na ni venye ni kama vile kunakuwa na mchawi anasaidia watu wake. Kuna mrogi anaroga. So unaona kuna vitu tofauti. Kwa hivyo pasta ni mtu tu. Watu waache kuamini. Hiyo ni kama kuamini binadamu.
Wasichana huku nje wanadanganyika sana, hata kama zina marafiki na wababa, especially wasichana young tu kama wewe, wasichana wa 21, 20 wanadanganyika sana. Kwanza siku hizi hata si watu, si rika yetu ama nini, ni hao wasichana. Wababa wana target hao wasichana, na most of them unapata nia ya huo mbaba ni hii usichana ya huu msichana, hiyo ndio anaanja nayo.
Juu pia unaenda kwa pasta anakuambia ati ukitaka usaidike na watu wa siku nini, mi sitaki pesa, nataka kitu fulani. Kitu yenye nataka ni ulale na yeye ndo ati hiyo kitu itache kukutokea. Na huyo ni pasta. Kuna pasta anaweza fanya hivyo shwari?
Kuna pasta alikuwa aliwaambia hivyo?
Eh. Mama akisema acheni, alikuwa amechoka akili kabisa juu ya hawa watu. Yaani kila mtu na shetani za kwake. Juu ni watu. Hapo ndo maana kuna kuwa na ni Proverbs ama ni Methali inasemanga usitegemee binadamu, tegemea Mungu. Juu mtu akikwambia mlale na yeye, si ni anataka kukuharibia usichana wako.
Akikujifanyia ni kukusaidia. So unaona sasa.
Na anatake advantage ya hiyo shida uko nayo juu to be honest tumeenda pale juu ya ile situation uko kwa yenyewe. Kwa hivyo anataka pia kutake advantage. Kwa msichana yoyote mwenye anakuangalia na amepitia through mambo ngumu ngumu kwa hii maisha na anadhani kwamba kushikana na mtu tajiri, rafiki tajiri ndio itamsaidia, unaweza mwambia nini?
Mi naweza mwambia achane na hawa watu wanajifanya wako na pesa na ni mapasta. Mi nitaoleka kwa pasta juu hadi yani pasta hata anakuanga na good values. Hakuna kitu kama hiyo. Pasta ni mtu na pasta ni jina. Ni kama venye unaitwa Mercy. Mercy sasa ni jina yako. Naye pasta ni venye anaitwa pasta. Hiyo ni jina. Kwa hivyo mi nita encourage wasichana wadogo wenye wanaamini mapasta sana. Nawaambia wache kuamini watu, nao ni binadamu na wajiamini wao wenyewe na wajiamini wanaweza jiombea na waamini Mungu. Kitu mzuri ni kuamini Mungu.
Okay. We, at least nafurahia kusikia hivyo because can you imagine ile shinda umekuwa kwa yenyewe hata huku enjoy life even after school because sasa umekuwa tu a young girl nini ana hukuwa umeenjoy hata ile mtu akishatoka shule huwa anafurahia maisha, hukufurahia because umekuwa ukisumbuliwa, kusumbuka kusumbuka, but right now unajua maombi ndio ngao. Without prayer hakuna kitu. At least now you know, na nikwambie tu the best thing umejua hiyo ndio the best thing umejua as a young woman. And I believe maisha itakuwa itaendelea fiti. And tukimalizia unaweza mwambia mtu nini?
Mi tukiweza malizia, naweza mwambia tu mi life yangu iko poa, niko poa sababu ya God na kuamini Mungu na kujiombea mara mingi. Unajua kwa mtu mwenye anakanga the whole day bila hadi kuomba, hata mi nilikuwa hivyo. But the sahi siri yenye naweza ambia watu siri, siri tu ni maombi na kujiamini sana sana, si kuamini binadamu.
Ati ile unaamini lazima niombewe na pasta nipone, ni vitu zinanisumbua, pasta amefanya nini? I think mwanzo siku hizi kupata pasta mgenuine ambaye ana tuseme tu ukweli, sawa, anahubiri pale kanisani, lakini kupata mtu ambaye kabisa anakuconnect na mnaconnectiana na yeye anakuombea, unakuwa delivered, inakuwa kitu si rahisi, ni ngumu sana kupata.
Kabisa.
And I believe kama sasa unafanyanga nini at least ku encourage mtu mwenye ana go through situations kama hizo? Kuna venye unawaongeleshanga, kuna kitu yoyote unafanya at least kuongea na your other young ladies at least waweze kuona ile utamu ya maombi na utamu ya kuamini God?
Hey, mi pia na encouragingi na ninawaambia mi sahii tunaweza kaa hapa na wewe venye mnakaa na mtu mnaboeka, mnanyamaza, uone naimba peke yangu ama naomba peke yangu, utaona kaa ni mwenda wazimu, lakini ni ngungu mwenye nimepitia na nikabadilika kutoka mbinu yenye nilitumia kujiombea. Kumbe ukijiombea na uamini, kitu mzuri tu ni kuamini. Juu hadi kama mama angeniombeanga je na siamini, hata hakuna change ingetokea. Kwa hivyo kitu mzuri tu ni kuamini.
Okay. Sawa sawa, at least tumeweza kuongea. Now we know without prayer hakuna mahali tunaenda.
Hakuna kwenye mnaweza enda.
Sasa we know you don't believe mtu juu ako kwa ile kanisa, ako kwa ile. You don't believe mtu juu si hao watu si mlipitia process mingi ya huyu anakuja anakwambia pasta wetu ako hivi na hivi, pasta wetu ndiye anaomba hivi na hivi, but none of them helped.
Hakuna.
Ni kwenda mlimani kumlilia Mungu na kumwamini. So asanti sana kwa kuongea. Mi na hope tu vitu ziendelee kufunguka, na nikwambie tu kweli, si ya kale yamepita, sasa ni kufocus, Mungu akufungulie hiyo njia ya Ya mafanikio juu unaona amekutoa mbali.
Eh, kabisa, ametoa Mbali kabisa.
Ai. Kuongeanga na mapepo ni kama we ni pepo kama wao.
Wewe, si ni kama tu, si ati ni kama we ni hiyo pepo.
Aki. Eh. Juu the moment una communicate na watu kama hao ni si rahisi, and I know one day pia utaweza kukomboa hao wasichana kutoka kwa hizo mashida wako nazo. So thank you so much, ubarikiwe na asante.
Asante sana. Karibu.
So by the end of the day, we need people who will come here and say the whole truth as things have been. Unaona, by the way, one, let me say today that I really get calls from you people, ni connect na pastor fulani, ni connect na pastor fulani. To be honest, after this I won't do such a thing because sitaki lawama ikuje kwangu. I don't want a situation where someone was lied to courtesy of Bear Talk. I don't want that situation. Tujiombe. You've heard her. Ame go through the hands of so many pastors until he got to a point akasema, you know, let's seek God in spirit and in truth. Let's go be under the feet of Jesus na ameweza kumwokoa. She's a free girl right now. And I know in as much as anasema hatarudi kanisani, I know pia the spirit will guide her into that. That has been her story. That has been the follow-up. And I believe things will be better for you. You will believe more. You will pray more. And thank you so much. I have been your host, MERCY NDARU, always doing the most, being inspired by the Most High. Remember to subscribe. Remember to keep it Bear Talk, and see you in the next video.